Ehe, niambie mke wangu.
Safi kwema.
Kama kawaida. Vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima. Nielekeze.
Safi. Afu mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Mhm. Ehe, niambie mke wangu. Nakusikiliza. Mbona uko kimya? Niambie, hauna mashaka?
Hamna.
Sasa mbona uko kimya sasa? Au kuna mtu unamuogopa hapa anazingua? Nimzingue sasa hivi.
Hamna mtu yoyote namuogopa.
Haya, nielekeze.
Safi tu. Sasa mume wangu.
Ndio. Hebu jiamini, mimi si ndo mumeo. Kuwa free wala usiniogope, mimi ndo mumeo. Sawa?
Sawa, najua.
Haya, niambie. Mbona upo kimya? Niambie. Au hujiamini kuna mtu hapa anazingua mtaani nimzingue sasa hivi?
Hamna mtu yoyote ananizingua.
Sasa una wasiwasi gani wakati hapa nyumbani kwetu? Hebu niambie bwana. Vipi?
Nitakwambia.
Sasa utaniambia saa ngapi? Wewe umenitoa ndani umeniambia tukae kuna maongezi na nini? Alafu unaniambia utaniambia. Baada ya uniambie muda unaniambia utaniambia saa ngapi? Hebu niambie bwana, acha matani basi.
Mume wangu.
Naam.
Kuna vitu mimi nataka nikwambie.
Ndio, niambie.
Najua changamoto unayopitia kwa sasa hivi.
Ndio.
Kuhusu familia yako, dada yako.
Ndio.
Najua kwamba dada yako anataka mtoto.
Ndio.
Anataka kuitwa shangazi. Nawe pia unatamani kweli kuitwa baba.
Sana tena mpenzi.
Lakini sawa. Lakini kwa ushauri wangu mnaonaje kuoa mke wa pili?
Hebu sogea kwanza. Maana unanichanganya dakika hii. Hivi unanichukuliaje? Na unanionaje? Unachukulia mimi sana ni siku hizi? Sina kuuliza.
Hamna.
Sasa iweje mpaka unatoa kauli zako kwamba kuniambia mume wangu niongeze mke wa pili? Ina maana wewe kwani kwangu nani? Si mke wangu wewe?
Ndio mke wako.
Sasa mbona unaletea kauli za kipumbavu kama hiyo? Mimi mara sana unanichukulia? Nisikilize. Mimi sio malaya kama unavyonichukulia. Mimi nimeamua nitulie na wewe, natulia na wewe. Ila kama unakuwa umenichoka, ni bora useme mapema nikupe karatasi yako nyeupe uende kwenu. Mimi sikulazimishi. Ila sio unatoa kauli zako eti kama vipi mume wangu uongeze mke wa pili. Wewe sihitaji hizo kauli zako na yani uishie hapo hapo kuanzia leo. Si unanielewa?
Nisamehe.
Ndio nakwambia sihitaji ujirudie tena. Mimi nakuheshimu. Ila inapoendea nitakupa talaka yako na utaondoka nyumbani kwenu kweupe. Sihitaji maneno mengi.
Hamna mume wangu, nisamehe basi.
Tena sihitaji kabisa urudie tena kitu kama hiko.
Nisamehe mume wangu.
Hebu kelele wewe. Nikusamee samee nini? Wewe unatia habari za kipumbavu hapa?
Usiogope. Usiogope. Tunaomba umsaidie Hadija. Msaidie Hadija.
Hadija ndo nani?
Hadija ni mwanamke alioishi kwa mateso kwa miaka mingi sana. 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 Kateseka miaka mingi. Tunaomba msaidie. Tunaomba umsaidie kwa maana wewe ndo msaada wake.
Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Kandili. Ndo huyo unayemwona mbele yako. Tunaomba umsaidie Hadija.
Amina mke wangu. Wewe umebadilika sana mama. Shida nini kwani? Hmm? Yaani baada huyu nyumbani tukae tuliwazane, in short tunaniita huko kwenye mapori kama hivi, sehemu ambazo hazieleweki hivi choroni. Tujiongee, tunaongea nini mama?
Kwanza katisha hilo neno la mke. Sijui umenielewa? Mimi sio mkeo. Alafu mimi na wewe hatuendani hata kidogo. Sikuwahi kuwa na ndoto kuwa na mwanaume kama wewe.
Sasa kama mimi sio mwanaume wa ndoto zako, kwa nini ulinikubalia? Hmm?
Kwa nini unikubalie ingalikuwa unajua kabisa mimi sio mwanaume ndoto zako?
Ndio nishakwambia.
Amina, mimi nakupenda sana wewe eti. Kwa nini unifanyia hivyo eti?
Ndio nishakwambia sijaweza, yani sina ndoto na mwanaume kama wewe.
Kwa nini? Amina.
Sijawahi kufikiria kuwa na mwanaume kama wewe.
Amina.
Na wewe sio level zangu. Hatuendani.
Amina. Amina.
Bwana.
Hadija, uliniulizaga swali na kutaka kwamba ufahamu kitu gani kinachokusumbua wewe. Hadija, kiukweli naomba ukaze moyo wako, naomba ugangamale kikike na uwe jasiri kwa maneno ambayo nakwenda kukwambia kwa sasa. Hadija, wewe hautaweza kupata mtoto.
Siwezi kupata mtoto
Hadija, umefungwa, tena umefungwa makaburini.
makaburini?
Uzao wako umechukuliwa, umeingizwa kwenye chungu, alafu chungu kimeenda kufukiwa makaburini, na aliyekufunga hatumjui kwa sababu anatumia nguo nyeusi, na tabano ambalo umewekewa wewe ni tabano la maiti. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata mtoto, ila nikutie moyo, usikate tamaa, usikate tamaa, muombe sana Mungu, kwa sababu mchawi anaomba Mungu kukuroga, na sisi tuombe Mungu kukuopoa wewe.
Sawa, nitamuomba Mungu, lakini na wewe pia naomba unisaidie babangu, sababu ndoa yangu haina amani, familia ya mume wangu inahitaji mtoto.
Itabidi tujitahidi sana kukuopoa, japokuwa nakupa asilimia chache, kwa sababu huyo mtu amekufunga vibaya na bado tumjui, na hatumjui kwamba yupo katika kijiji hiki au hayupo katika kijiji hiki. Hatumjui mtu huyu ni nani kutokana anavyojificha. Jitahidi sana kumuomba Mungu. Mi najua unavyojisikia, najua moyo wako unaungua, najua unaumia, najua unatamani na wewe kubembeleza, kuita mama, kuitwa mama. Najua unavyojisikia, lakini tuombe sana Mungu atusaidie kwa sote, wewe na mimi. Basi tuombe Mungu, basi labda atasikia dua yetu.
Sawa, nitashukuru kunisaidia.
Sawa
Habari?
salama, karibu
Asante.
karibu ndani.
Amna, hapa hapa panatosha. Nimekuja na jambo moja. Na kwamba usimtibie ndugu yangu.
Nisimtibie. Unajua mimi ni mtibabu na mtibabu na watibia wengi. Sasa sijajua ni nani ambao umeniambia nisimtibie na kwa nini nisimtibie na wakati mimi ni mtibabu.
Nina sababu zangu ambazo sitaki mtibie. Ni dada mmoja hivi anaitwa Hadija, sijui unamfahamu. Mumeo anaitwa Amadi.
Sasa Emi, unasemaje nisimtibie? Unajua Emi, nyinyi nawafahamu tangu mpo wadogo. Unazaliwa wewe kisha anazaliwa Hadija, mpo wawili tu nawajua vizuri. Sasa unasemaje ndugu yako nisimtibie na unajua kabisa ndugu yako ana matatizo mazito sana, na kama amepatikana utatuzi, kwa nini asitatuliwe?
Nakuomba katika hili unisaidie. Nakuomba chonde chonde. Naomba usimsaidie yule mtu. Na chochote utakachohitaji nitakupatia.
Nisikie Emi, Babu yangu mzee Kibaya na babu yangu mzee Ngubo walikaa chini wakapika uganga na kunikabidhi mimi mkoba wa uganga. Lengo ni kuwasaidia watu. Sasa unanikataliaje nisimtibie? Hapana, kwa hili mimi lazima nimtibie.
Nakuomba chochote nimekuambia utakachohitaji nitakupatia, ili mradi tu usimtibie.
Chochote.
Chochote utakachohitaji nitakupatia.
Sawa, kama ni chochote basi ingia ndani. Ingia ndani. Kuna binti utaenda kukutana naye.
Kuna binti utaenda kukutana naye. Huyo binti anahitaji msaada wako.
Huyo binti anahitaji msaada wako. Tafadhali umsaidie.
Tafadhali umsaidie.
Dadangu, nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikwambie, nikuelezee. Sasa hivi ndoa yangu imeweza kuwa haina amani.
Kwa nini?
Matatizo ndo yale yale ya kila siku. Familia yake mume wangu anahitaji mtoto, na mimi ndo bado sina uwezo wa kupata mtoto, na sijui nitapata lini mtoto.
Pole mdogo wangu.
Kuna mtu kaniambia mimi nimefungwa.
Umefungwa? Mbona makubwa haya?
Na mtu aloniambia namwamini.
Mimi ndo dada yako, mimi ndo mstiri wako, tumezaliwa wawili tu ni familia yetu. Kwa hili swala mdogo wangu niachie mimi, nitalipambania. Umeelewa? Kuwa na amani. Kama nilivyokuambia hili swala niachie mimi.
Sawa dadangu, mimi nakutegemea. Mume wangu najua bado nampenda, na ndoa yangu yote bado naipenda.
Nimekuambia usijali, ondoa shaka.
Sawa, nakutegemea wewe dada.
Haina shida, basi mimi acha nikuache.
Haya, karibu.
Ah, poa. Ah, mimi naenda.
Haya, karibu dada.
Yaani shoga yangu, kumbe lile jambo ulilosema ni kweli ndugu yangu.
Jambo gani?
Si lile kuhusu nani Hadija?
Ehe.
Kumbe kweli kafungwa.
Wewe umejuaje?
Mimi yule ndugu yangu. Kwa yule anifichi kitu chochote, yaani kila kitu chake mimi nakijua na nakifahamu. Ananiambia. Kumbe hajui cha chini ya uvungu kwamba mimi ndo mbaya wake. Kaniambia yote kwamba yazaa. Yaani nimefurahi sio kidogo shoga yangu.
Haya, unaona? Naona sasa ushaanza kuniamini mdogo mdogo.
Sasa wifi, jambo lipo wazi, kila kitu kimerahisishwa, unachelewa nini? Unasubiri nini? Si umalize tu hapa.
Nisikize wifi yangu. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Sawa. Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Kuwa na subira. Isitoshe, mimi nishakuahidi, wewe ndo mama mjengo, wewe ndo wifi yangu, wewe ndo mke wa Amadi. Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani. Ha, mambo yote niachie mimi. Eh? Mtoto wa Kigoma, Yasmini. Kwanza mbona ngakuta umele mitangazo. Ndugu wangu, leo nimekuita hapa, nataka nikwambie siri ambayo imejificha hata mwenyewe hujui. Unavyomuona pale mke wako kafungwa. Ninaposema kafungwa, namaanisha kwamba kafungwa, hawezi kuzaa. Sijui umenielewa?
Nakuelewa dada.
Basi ninachoongea hapa, kama dada yako nimetangulia kuliona jua kabla yako wewe. Naomba umwache ule mwanamke. Nimeeleweka?
Lakini dada, tokea mara kwanza mimi nilikwambiaje kuhusu mke wangu kumwacha? Mimi siwezi kumwacha, mimi nampenda. Na unajua nadhani tupotoka tumetoka mimi naye mbali sana, nitamwachaje? Na kuhusu mtoto ni majaliwa ya Mungu, nitapata tu dada, lakini unakuwa na imani potofu dada, unaamini mambo ya kishirikina. Haya hayana maana dada. Na wewe katika familia yetu wewe ndio mkubwa wangu. Alafu ukiongea hivyo mimi nakuwa sikuelewi.
Nisikilize mdogo wangu. Mimi napenda wewe uitwe baba. Sipendi unavyoitwa Ahmadi. Na vile vile na mimi nataka niitwe shangazi. Kwani yule mwanamke ana nini hasa? Ana kipi ambacho huwezi kumwacha? Wewe sinaongea naye.
Nakusikia dada.
Ana kipi hasa? Hana faida kwenye ukoo wetu yule ujue. Ha? Unamng'ang'ania wa nini? Wanawake wamejaa kibao huku wengine wazuri tu. Eh?
Lakini dada wa kwangu ule au wengine unaojua wewe mtaani wa kwako wewe. Yule mwanamke wangu na nampenda. Na kuhusu kuzaa ni majaliwa ya Mungu. Mimi naamini nitapata tu. Imani zako huko za kwenye nani waganga sijui nani, mimi sina shida nazo dada. Mimi naamini nitapata. Kuwa na subira dada.
Utapata, eh? Eti mke wangu nampenda kwa mwanamke gani? Mwanamke sura 5 mstari wa 6 unampendea nini? Ha? Hivi wewe? Hivi ni Ahmadi au mwingine? Hey, hey, hey. Mtume. Wewe. Hivi unajua natamani mimi niitwe shangazi eh? Natamani shangazi yangu aje hapa nichotee maji ujue. Alafu naongea naambia, oh sijui na nini mimi nampenda sijui na nini. Wewe. Ahmadi jiangalie wewe.
Mimi nitapata tu mtoto na kumwacha mimi sidhani. Siwezi kumwacha na kutaka wewe. Mwanamke wangu ndio yule yule. Na huko mimi sina shida napo nakusema wewe. Niache na maisha yangu.
Jamani mtoto jamani. Eh? Mwanamke mwenyewe amekuwa kama jiko la mchomea mishikaki. Mama.
Odi.
Karibu.
Asante. Vipi shemeji?
Safi.
Mzima?
Eh.
Bwana, mimi nilikuwa naelekea kwenye shughuli zangu. Lakini nimesema nije kwanza nikusikilize. Maana tokea jana uliniambia kuna issue la kunipanga. Hivyo nimekuja kukusikiliza kisha nirudi kazini kwangu, maana nina haraka sana. Kwa hiyo nimekuja na kusikiliza.
Ah. Nilichokuitia hapa ni jambo moja tu. Ya kwamba mkeo anatembea na bwanangu Abi.
Anatembea na Abi?
Eh.
Hivi shemeji unanichukuliaje chukuliaje? Nadhani unatambua yule sio mpenzi, yule ni mke wangu. Na unavyoniambia anatembea na mume wako Abi, unaniacha njia panda mpaka sasa hivi. Mimi nitakuamini vipi? Una kithibitisho gani hadi mimi niamini kwamba anatembea na Abi?
Kwa shida yako uthibitisho tu.
Sasa mimi nitakuamini vipi?
Shida yako ni uthibitisho tu.
Uthibitisho muhimu, sio maneno tu. Mimi sio mtu wa rahisi rahisi ukafikiri nikakusikiliza hapo hapo nikakuitikia. Yule ni mke wangu na nampenda fika, nadhani unaelewa. Kwa hiyo unaniambia habari wewe anatembea na Abi. Uthibitisho
Nitakupatia uthibitisho.
Sawa, ila tambua kitu kimoja. Siwezi kukusikiliza hivi hivi bila uthibitisho. Yule ni mke wangu na nampenda. Na kama mnaleta maneno yenu ya kuja kutugombanisha basi mmevaba. Ila ukija na uthibitisho mimi nitajua maamuzi gani yatumia.